Kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili wafanyabiashara wawili Habinder na James Rugemalira, upande wa mashtaka umeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Wakili wa Serikali Mwandamizi Wankyo Simon akisaidiana na wakili kutoka Takukuru Iman Nitume ameieleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa. "Kesi ilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa shauri hili bado haujakamilika, hivyo tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa," alidai Simon. Hakimu Mkazi Mkuu wa Mahakama hiyo Huruma Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 21 mwaka huu itakapotajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo katika jiji la Dar es Salaam na nchi za Afrika Kusini, Kenya na India. Miongoni mwa mashtaka wanayokabiliwa nao ni shtaka wanaodaiwa kulitenda kati ya Oktoba 18 mwaka 2011 na Machi 19 mwaka 2014 jijini Dar es Salaam la kula njama kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu katika nchi za Afrika Kusini, Kenya na India. Judith Mwale, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.